Tumekwisha, tumekwisha kabisa, tumekwisha. Jamani. Yaani Mweusi tulikwambia ndugu yangu, yaani hukutusikia.
Huyu Mweusi namlaumu. Mara oh, eti watoto 2000.
Eti
Tunaogopa. Unaogopa yayo kilichokukuta.
Nini sasa wewe mwenyewe ulikuwa umekimbia?
Salisema babu amemwachia uchawi. Huo uchawi uko wapi sasa? Umefanya kazi gani?
Sikilizeni. Huyo aliniotea tu.
Sio.
Aliniotea huyo.
Amekuweza.
Ameniweza wapi? Aliniotea tu yule.
Sema amekuzidi.
Na wewe usiwe mbishi.
Sikia mwanangu.
Sasa wewe umefanya nini sasa?
Kama mtu ni kadogo tu mwanangu anakushindwa uwezo. Yaani mimi ningekuwa mbele mwanangu na kashika hivi na kabamisa. Wewe unalishindwaje mwanangu?
Wewe kamemnyenyua. Hii nikaona hapa hamna. Nikakimbia hizo mbio.
Mwanangu wewe.
Ogopa.
Kama hii.
Hizo ni za wachache mwana.
Mimi nikajua hata tumekupoteza ndugu yetu.
Sikilizeni, sikilizeni.
Sema ujuaji.
Sikie nini?
Unajifanya mjuaji sana
Sasa mnaacha kunisikiliza sasa.
Haya, ongea. Hebu nyamaza, nyamaza.
Alikuwa anasemaje? Watoto 2000 Hebu twendeni, nasimamie mimi.
Unazungumza nini sasa?
Wasimamia kina Umeshenyetwa.
Unaongea nini? Hii ni hatari. Tumwache. Ongea, ongea.
Huyo dogo ni mdogo. Huyo ni kakinda. Yaani hii mechi nawaambia hii mechi yani kama
Cheki. Unaanza kuogopa. Wewe kidogo ufe.
Tulizeni moyo kwanza, tulizeni moyo sawa. Sikilizeni sasa, mnaacha kunisikiliza, mnataka msikilize mti sasa. Mti sikilizeni, huyu aliniotea. Yaani kama Simba, kama mechi ya nanili ya Simba na Azam. Azam aliotea. Sawa. Msizane kwamba nimeshindwa.
Ehe. Umefanya
yule nataka nikamtengeneze, kakufinya na mlamba tame.
Warahi ni uongo. Warahi ni uongo.
Wewe sikiliza. Sikiliza, unasikia? Chitwe J.
Ah, umemaliza.
Ehe.
Wewe mwache.
Sema kaujuaji.
Ya mwanangu. Na pale mwanzo mwanangu alitoa kibiriti sijui akaanza kuvingisha nini. Mimi mwanangu nilimwamini sana. Nilikuwa mwanangu natembea nimejiachia mwanangu. Sasa pale tumefika mwanangu akaanza mauzauza sijui mara fiu. Sasa nikaanza tukamwambia huyo alivyosema kwamba twendeni hamna shida. Na mimi cheki sasa kilichotukuta sasa hivi. Mtu mwenyewe kabamiza na katoto kadogo kamemnyanyua tu hivi mwanangu kamweka chini hapo. Tukamwacha. Sasa je, sasa una yaani wewe mwanangu.
Huyu mtoto huyu. Na mtema yule.
Warahi atakuwa yule mtoto sio wa nchi. Yule mtoto sio wa nchi. Yule amejiunga na watu 200. Sasa wewe 200 wewe upo peke yako wewe.
Uko upande wangu una amani gani na wewe?
Amekushindwa.
Mkiwa mnashindana usiwe upande huu wa uoga. Acha uoga dogo. Yule mtoto tunammeza, tunamtafunia meno ya huku sio ya katikati ya kutafutia wazee wenye ndafu. Yule wa kutafunia meno ya au haya. Alafu tunamtema tunamtupa huko.
Sasa wewe sasa hivi umekuja kuanza kutupiga biti hapa. Alafu kule wakati anakupiga chini anakubamiza anakugeuza geuza huko kama dagaa, ulikuwa usemi haya. Sasa hivi umekuja kutuona kama vile sisi mabwaya hayo eti.
Mnaamini muiteni. Muiteni sasa. Nipo hapa muiteni.
Huyo hapo.
Muiteni.
Kwa hujaumia?
Muiteni.
Hujaumia?
Yuko hapo.
Hujaumia?
Muiteni.
Nakuuliza kama umeumia.
Oh.
Sema unakaza tu lakini umepigwa.
Muiteni.
Aje. Wewe maneno tu.
Maneno wapi? Yuko wapi?
Yaani kule umevuruzwa yani paka ukapigwa ukabamizwa yani.
Nataka ni Muiteni.
Sikia. Ile pale. Ile pale.
Yeah.
Hapo na garagaza kifo kinakuja. Mbwa nyie.
Nuru imepotea, tumezama msituni, njia tuioni. Si bora basi ungetueleza kosa japo kidogo tujue. Yani kama tufani, binti mchawi umekuwa moto. Yani kama tufani, binti mchawi umekuwa gunzo. Hata tunachokitafuta kamwe hatujakipata. Bora ingekuwa machweo kuliko kwa mawio yenye mabaya. Binti mchawi, binti mchawi, binti mchawi we. Binti mchawi, binti mchawi, binti mchawi we.
Pressure, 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 eh. Imekuwa tatizo ndani ya msitu.
Zombi, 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 kwani shida ni nini?
Machozi ya damu yanatutiririka, mbio na mwendo hatufiki kabisa kwa kasi. Au ndo za ukingoni au yale ya makungwi, labda nisikie honi niwepuke.
Ndugu zangu, poleni kwanza. Wakati mmelala hapa, mimi niliamka nikaenda kutafuta dawa. Mizimu ya babu yangu ilinitokea na kunipa maelekezo dawa ilipo. Sasa basi, msizonge, tutatoka tu kwenye huu msitu.
Mweusi, kitu ulichokifanya mimi mwenyewe kimenifurahisha sana. Yaani hapa nilipo mpaka yani nimeshachoka mpaka basi. Sina hamu. Kwa mauzauza yanayotokea kwenye msitu. Kwa kweli sio kitu kizuri bwana.
Jamani, hata mimi niseme tu asante kwa mizimu ya babu yangu. Nishukuru tu mizimu. Pamoja na hayo, kuna jambo bado tunatakiwa kulifanya. Na jambo hilo inatakiwa tupate mdudu wa kuchanganyia na hii dawa. Na mdudu atapatikana kwenye huu msitu. Hata hivyo, tuna jambo la kufanya ili tutoke kwenye huu msitu.
Mimi naona mama kufanya hivyo, mizimu ya babu yako imetusaidia sana kufanya hivyo.
Mbona sielewi? Hicho ni kitu gani sasa? Alafu na wenzangu nimewapoteza. Mungu wangu, mizimu wangu nisaidie.
Najua shida mnayoipitia. Hadi sasa mmepotezana na wenzako, ila kuhusu hilo msiwe na shaka, maana ni muda mwafaka sasa wa Ushindi wenu, maana mmeingia kwenye ugomvi na himaya ya Kinunguje, himaya ambayo tuna ugomvi nayo sisi Zombie Power kwa muda mrefu. Sasa tukiungana na nyie itakuwa ni njia nyepesi ya kuishinda himaya hii, na huyo mwenzenu ambaye amekwisha kumezwa ndiye atakayetumika kama silaha sasa. Nitakupa maelekezo ambayo inabidi uyafuate ili uweze kuwaokoa wenzako, himaya yako na wewe mwenyewe, na sisi pia utakuwa umetusaidia. Himaya hii ina miungu mikali sana, tena yenye nguvu, lakini umoja wetu sisi Zombie Power na wewe pamoja na mizimu yako tutafanikisha hili. Nenda kwenye mti mnene ukiwa umefumba macho na pasipo kusikiliza sauti yoyote ile, ukabandue gome la huo mti, uchanganye na huo mzizi ulioupata, kisha utatamka Ndalime, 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 Ndalime mara tano, na ndipo utakapoweza kupata nguvu na njia ya kuondoka katika himaya hii. Na maelekezo zaidi nitakupatia.
Sawa, basi nitafanya hivyo.
Fanya hivyo.